Wengi wamekuwa wakiniuliza kuhusu PID ni nini. Sasa leo nitakuelekeza kuhusu PID. PID ni maambukizi au uharibifu ambao umefanywa na bakteria mbalimbali katika via vya uzazi au tunasema viungo vya uzazi. Ninapozungumzia viungo vya uzazi namaanisha kwamba mji wa mimba yani uterus, namaanisha mirija ya kupitisha mayai yani fallopian tubes, lakini pia namaanisha kiwanda kile cha mayai yani ovaries. Sasa wale bakteria wanapokuwa wanapita sehemu za siri za mwanamke wanaenda mpaka kwenye mlango ule wa kizazi, na baada ya kuhangaika sana katika ule mlango wanaulegeza na kupenya. Wanapopenya ndipo wanapoenda kufanya uharibifu katika hivyo viungo vya uzazi, kwa sababu hivyo viungo vya uzazi unavipata baada ya kupita mlango wa kizazi. Kwa hiyo hapo wanaenda kufanya uharibifu katika mirija ya kupitisha mayai, katika mayai yenyewe, katika ovaries, lakini pia katika mji wa mimba. Sasa hiyo ndiyo inaenda kusema, ndio tunasema kwamba huyu mtu ana maambukizi katika via vya uzazi au huyu mtu ana tatizo la PID, yani pelvic inflammatory disease, au tunasema kwamba ni maambukizi katika via vya uzazi, au unaweza ukasema maambukizi katika viungo vya uzazi. Na tumeona kwamba wanawake wengi ambao wanakuwa na hili tatizo wamekuwa wanapata UTI za mara kwa mara, wamekuwa wanapata fanga za mara kwa mara, na wanaenda kutibia fanga na UTI na kuiacha PID pale pale. Sasa kama wewe ni mmojawapo watu ambao wamekuwa wanasumbuliwa na PID kwa muda mrefu, basi unaweza ukaniona nikaweza kusaidia, kwa sababu nina shuhuda za wanawake wengi ambao wamewahi kwenda hospitali lakini mpaka leo hawajapata tiba ya uhakika. Kwa hiyo karibu niweze kusaidia. Chukua namba yangu bio niweze kusaidia.